Yes, karibuni sana. Mimi naitwa George ama Mr. GG King'ori Media 254, na leo tuko na Kanake Abraham, man of God ambaye aliamua kumtumikia Mungu. Na before tuanze our big conversations, ningetaka tusalimie ya na tuambie siku mingi hajapatikana kwa mitandao, kwa nini ya vitu kama hizo. Karibu sana man of God.
Asante sana.
Yes.
Nawasalimia na salamu za Christmas, Merry Christmas, Mafansi wangu, my viewers, followers wote nawasalimia katika jina la Yesu Kristo.
Happy New Year.
Nashukuru Mungu amenijalia. Na nafikiri December 20 last time tulikuwa okay. Nashukuru Mungu ameniremesha, nimepata kufika Disemba ya mwaka 25. Namshukuru Mungu nikiwa mzima, niko salama, ameniokoa na pia amehifadhi nafsi yangu katika njia ya haki na utakatifu. Kwa hivyo nashukuru Mungu amenipigania na nimemuona akiwa mwaminifu.
Amekupigania.
Yes.
So kwa hii mwaka wewe lazima ni mshindi.
Mungu amenimshindania, nimeona mkono wa Bwana ukitembea pamoja nami milima na mabonde, nimeona ukuu wa Bwana juu ya maisha yangu.
Kabisa.
Yeah.
Na ningetaka leo tuangalie kuhusu how hiyo mwaka imekuwaje kulingana na hiyo mwaka. Nataka kwanza tuambie kulingana na mtazamo wako, hiyo mwaka imekuwa mzuri, imekuwa mbaya, ya? Nataka utueleze kwa ufupi.
Hiyo swali jiulize vyenye nataka. Unataka nikujibu mambo ya spiritual ama physical?
Unaweza anza na spiritual.
Vita ya mwaka imekuwa mzuri, vita za kiroho kwa wale ambao ni waamini wa Yesu Kristo. Vita haijakuwa rahisi, lakini Mungu ametupigania. Changamoto zimekuwa hapo, lakini Mungu ni mwema. Kulingana na neno lake vyenye alisema, hatatuacha kama yatima, atatuachia msaidizi. So neno la Mungu limekuwa likitimia katika maisha yangu, maana hata kama changamoto za kiroho zimekuwa, yule msaidizi niliyoachiwa amekuwa akinisaidia na ameniwezesha kufika mahali. In fact, nimegrow spiritual. Nimeenda hatua moja mbele ya kiroho.
Haya, sasa hiyo ni sasa ni wewe, nitaka tuambie kwa ujumla, we Christian, kwa ujumla mambo imekuwaje kulingana na mtazamo wako? Watu wamemtafuta Mungu vile ipasavyo ama watu walididimia kulingana na wewe?
Ukiangalia utaona ya kwamba unajua kuna mambo na ni neno la Bwana, kuna mambo huwezi ukaitenganisha. Wakati challenges zimekuja katika maisha physical, zinamfinya especially Mkristo mpaka mambo ya kiroho. So mimi naweza sema Anafinyika kwa sababu sasa katika hali ya physical, yani maisha ya kawaida, hayakuwa na ile breakthrough yenye unaweza sema maishani ana breakthrough.
Mambo ya kiroho anafinyika.
So ikifinya mtu huyu wa nje, kwa Wakristo wengi wenye wako na imani hafifu wanafinyika mpaka mambo ya kiroho, ya rohoni, wakisukumwa na mambo ya maisha hii mpaka mtu wa ndani wa rohoni anafinyika. So mimi tunaweza sema wale Wakristo wenye imani yao ni kidogo wamesukumwa sana na maisha.
Wamesukumwa na juu kuna hii mambo imekuwa ikitrend sana sana kwa Wakristo ambao kuna watu wanasema mara hakuna Mungu kanisani, mara mwingine anasema kuna nyimbo mbili pale niliona zikitrend ambazo moja inasema Mungu hayuko kanisani, mwingine anasema Mungu yuko kanisani. Hapo kwa mtazamo wako unasemaje?
Unajua hii kitu ni personal.
Hiyo ni personal.
Italingana.
Sasa tuanzie kwako sasa, utasemaje kuhusu hiyo ya kwamba Mungu ako kanisani ama kwa wapi? Tueleze kwanza.
Mungu ako kanisani. Mungu ako kanisani. Even hivyo Mungu haishi kanisani, lakini kwa wale ambao wanaamini Mungu 100%, wale wanatambua Utatu Mtakatifu wata experience na watatambua Mungu yuko. Wachana hii mambo watu wanasema. Sasa unajua italingana.
Na sasa kuwa kanisani ni kumaanisha Mungu kama huendi kanisa hauna Mungu ndani yako.
Sasa unajua sasa hiyo kama for example president anapatikananga Ikulu.
Very true.
Yeah?
Very true.
Sasa kama wewe haujapata mwaliko ama haujaenda state, how do you expect utampata wapi? Yeah.
So yule Mungu mwenyewe hayuko ndani yako na wewe mwenyewe haujamuendea na kwake ni kanisani. Hapo ndio unaweza mpata. Utamtoa wapi? Hamtaonana. Yeah, hamtaonana. So mimi naweza sema Mungu yuko na anafanya kazi na anadhihirisha ukuu wake juu ya watu wake.
Na kulingana na wewe, mwimbaji mwenye ako right pale ni yule anasema Mungu ako kanisani.
Mungu yuko na ako kwa nyumba yake yuko mahali kama unajua, kwanza niseme, kwanza nitumie hii kitu moja. Yesu alisema kwa wale watamtafuta na kweli na Roho Mtakatifu, Mungu mwenyewe ama Yesu mwenyewe atadhihirisha kwao. Unaona?
Na sasa
So kama nyinyi katika kongamano yenye mnaendanga ama dhehebu lenu hamtafuti Mungu kwa ukweli na roho, hamwezi expect mtamuona. So hapo ndio utasikia watu wakisema hakuna Mungu kanisani, but me what I know 100% Mungu yuko na anajionyesha nguvu zake kwa kanisa takatifu.
Very true. Na tuingie pande ya matoleo. Watu nimeona mapasta wamekuwa wakilalamika juu kwa hiyo harakati unapata bado kuna watu wanapinga sana mambo ya matoleo ya kanisani, fungu la kumi, nini nini. Ukiangalia hizo vitu unapatanga kama hiyo ya Mungu hakuna kanisani, sijui yako ilifuatanishwa na hiyo mambo ya matoleo. Utasemaje kuhusu mambo na matoleo kanisani?
Hiyo swali wacha nikujibu, na kuna wale wataichukulia, but ukisikia mtu akisema kutoa ama giving, kutoa sadaka, kutoa fungu la kumi, ukisikia mtu mwenye anaipinga huyo 100% hajui Biblia. Kwa sababu hata mimi unajua niko hii Kenya na nasikia vile watu wanaongea kwa mitandao, hata wengine unakutana nao, unakutana nao live, unasikia tu wakiongea.
Hajui Biblia.
But wacha nikwambie kitu moja ndugu yangu. Kuna wale wanasema ati katika New Testament hakuna matoleo. Mambo ya kutoa Mungu mwenyewe ndiye alianzisha, si mwanadamu.
Sio mwanadamu alianza.
Na ukisoma katika Old Testament, mtu anaitwa Abraham alitoa sadaka, alitolea mfalme wa Melkisedeki sadaka, alitoa fungu.
Na kuna verse ya Biblia ambayo unaweza drop pale tu wajue kwamba matoleo iko in the New Testament.
Yes, matoleo iko In the New Testament ukiangalia katika Biblia, Corinthians, 2 Corinthians chapter 9 verse 7 iko kupeana.
Kwa kitabu gani hicho? First Corinthians hiyo tunaisoma tu sasa hivi. Second Corinthians
Yes, chapter number 9 verse 7.
Na namba na
Second Corinthians 9 verse 7. Ukiangalia hapo utaipata.
7.
Iko mambo ya kupeana, wale wanapeana, kupeana, giving, in fact Biblia inasemanga inakufungulia mlango wako wewe kupokea. Kwa hivyo watu waache uchoyo.
Hiyo uchoyo ya kusema oh, hakuna kutoa. Haya.
Na wale wengine nao wanasema ati wewe unapelekea pastor, wewe atajirike. Wacha Mungu anatumianga hao. Hao ndio kutoka mwanzo sadaka ilikuwa inatolewa kwa madhabahu na inapokelewa na makuhani. In fact ukisoma utapata makuhani hao ndio walikuwa wanaipokea na wanakula ikiwa ni fungu lao, maana wao hawakuwa na shamba, hawakuwa wanafunga mbuzi, hawakuwa wanalima. Hakuna, walikuwa wanaongojea waipokee pale kwa madhabahu, anakubariki naye hiyo sadaka inamsaidia kwa maisha yake ya kuendelea. Kwa hivyo watu waache uchoyo. Hii mambo in fact na si vizuri sana, wacha niambie Wakenya na wenzangu, si vizuri sana kupigana na neno la Mungu. In fact hiyo ni kama antichrist. Mimi naweza sema hivyo, maana wewe unapingana na neno la Mungu, Mungu ndiye amekupea uhai, ndiye amekupea uzima na unapingana. Na ilihali ukienda kwa huyo mtu mwenye anapingana utapata amebatizwa. In fact amebatizwa na most of them utasikia ile majina wanaitwa pale ni ile inatajwa katika Biblia.
Nilikuwa nataka tusome hiyo.
Yeah, iko.
Ulisema ni Corinthians ngapi?
Hiyo ni New Testament. Yeah.
Second Corinthians.
Second Corinthians chapter number 9 verse 7. Yeah.
Haya. Haya, nataka tuisome. Nataka kui upload hapa hivi.
Hata kwa Old Testament bado iko. Ukienda Proverbs 11:25 utapata mambo ya kupeana. Na hiyo ni moja tu nimetaja tu kidogo tu. In fact inaweza kufungulia vitabu zaidi. Mambo ya kwanza hiyo giving.
Haya, hii inasema, acha tusome hii.
Old Testament.
Kila mtu na atende kama alivyokusudiwa moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo mkunjufu.
Umesikia hapo amesema Mungu anampenda mwenye anatoaye.
Moyo.
Mungu anapenda mtu anatoa kwa moyo mkunjufu.
Mtu
Kwa hivyo mtu kutoa, Mungu anapenda mtu wewe utoe kutoka ndani ya moyo wako, si kulazimishwa.
Yani, yani ile unatoa itoke yani ndani yako.
Wewe you are willing. I'm willing to give 1000. I'm willing to give 500. Yeah, kitu kama hiyo. Nimepeana kwa moyo safi. Mungu hufurahia hivyo.
Wa kuso ni kumaanisha kwa yule mtu anapinga.
Hata ningetaka tu wafungulie Biblia Old Testament hiyo tu Proverbs 11:25.
Old Testament.
Wewe wafungulie tu na waone.
Proverbs 11:25. Haya, umesema tunasoma katika kitabu cha Mithali 11 mstari wake ni wa 24. Biblia inasema hivi: kuna atawanyaye lakini huongezwa zaidi, kuna azuiaye isiyo haki lakini huelekea uhitaji. Haya, tuangalie 25 nayo inasemaje? Nafsi ya mtu mkarimu itastawisha anyweshaye. Nafsi ya mtu mkarimu itastawishwa, anyweshwaye atanyweshwaye mwenyewe.
Kwa hivyo inamaanisha kupeana, hauwezi kuwa maskini kwa sababu umepeana. Na hapo kuna kitu ningetaka kufafanua tu kidogo. Na watu wamekuwa wakisema nikitoa sijui nikisaidia maskini ni hiyo ni mambo mawili tofauti.
Very true.
Kuna kusaidia maskini na kutoa mbele ya Mungu. Nimekuambia makuhani ama watumishi wa Mungu wa kitambo, Old Testament, sadaka zilikuwa zinapelekwa kwa madhabahu. Kuhani anaipokea pia, anakuombea, anakubariki, unaenda. Kwa hivyo watu waache hiyo narrative ya unatajirisha pasta. Hapana, Biblia imemruhusu kukula. We wacha kutaka kujua akiondoka, ukimpea anaenda kufanya nazo nini.
Very true.
Wewe umetimiza neno la Mungu, mwenye amekupea nguvu, mwenye amekuwezesha. Wacha kutaka kuenda ameenda kufanya biashara gani? Si wewe umepeleka ndani ya nyumba ya Bwana, umetimiza neno la Mungu, naye Mungu mwenye huona yale yametendeka sirini, atakubariki na atakuinua.
Gani?
Kwa hivyo kuna ya kusaidia maskini, viwete na wenye mahitaji, na kuna ya kupeleka ndani ya nyumba ya Bwana.
Na kuna mtu niliona pale kwa mtandao akisema Yesu alifeed 5000 people, lakini siku hizi unapata pasta analishwa na watu 5,000 na wenye wanamlisha anasema ati wenye wanamlisha ni watu wako umaskini umaskini. Hapo utasemaje?
Kuna kitu nimekuambia na iko katika, ni vile sina muda ningefungulia Biblia.
Unaweza fungua tu.
We timiza neno la Mungu.
Ingine.
Nimekwambia kuhani, we peana kulingana na uwezo wako. Unaweza kutoa ngapi? Nimekwambia kama umesikia uko na neema ya kutoa 20 shillings, enda upeane hiyo 20 na Mungu atakubariki. Na ukipeleka, wacha kutaka kujua mchungaji ataipeleka wapi.
Very true.
Yeah. Na Yesu alilisha watu hiyo 5,000 na wakashiba. Hiyo ni mambo mawili. Na in fact ukiangalia sikienda hizo watu wanatoa sikienda kanisani, huwa kuna makanisa nyingi zenye mi najua na najua hata wewe unajua. Mapasta, kuna mapasta wako na project wanasaidia wasiojiweza. Najua hata wewe kuna yule unajua huyu ako na project anasaidia, pengine ako na children's home, pengine ako na project ya kusaidia kijiji fulani, pengine unaona vitu kama hiyo. Kuna watu wanaendaga kuchukua chakula hapo, kuna pastor anasomesha watoto fulani. So ya Mungu, hata Yesu alisema Kaisari mpee yake na Mungu umpatie yake.
Yake.
Mi naweza sema hivyo. Yeah.
So ni kumaanisha a good Christian lazima atimize neno la Bwana venye inasema.
Yes.
Matoleo atoe kulingana venye Biblia yenyewe inasema.
Vyenye Biblia yenyewe inasema.
Haya, ningetaka utuambie kuhusu last year. Last year tuliongea kuhusu mengi na sitaki turudie hayo. Hiyo ilikuwa tu just by the way, yeah?
Sasa hii mwaka ambayo ya 2026 ambayo inaingia, ungetakaje, utaambiaje yule Mkristo ako pale na amedhoofika kimawazo, kiafya, kifedha? Unajua kuna mtu anaona kabisa mi nimefika mwisho, sio kanisa, sina matoleo, sio yani anajipata yeye ako worthless. Yeye ni Mkristo thabiti, ni mtu anatimiza neno la Mungu, ni mtu hafanyi yani anatia amri 10 za Mungu, lakini kuna zile changamoto anapitia ambao ni hii mwaka. Hii mwaka last year ikianza bado alikuwa na hizo changamoto. Haya, hii mwaka imeisha na bado ako na zile changamoto. Utasemaje kwa yule Mkristo? Mpe mawaidha.
Mimi kwa jibu yangu ni moja tu. Simama kwa imani, umtazamie Mungu na atakuinua. Kitu ingine nayo, usijidharau maishani. Don't despise your humble beginning. Usijione kama wewe hauna. Mungu anakupenda jinsi ulivyo. Mimi nitakwambia Mungu anakupenda jinsi ulivyo. Hata kama unakaa nyumba ya mabati, hata kama unakaa wapi, hata kama unatoa nini, wewe ziamini Mungu anakupenda kuona hajaruhusu uende kaburini.
Hata kama unakaa wapi.
Mungu anakupenda. Kwa hivyo wacha kujidharau. Usione wewe ni mnyonge. Be strong, be courageous in the Lord. Mungu atakuinua na atakutendea mambo makubwa. Hiyo kitu ingine naweza sema ni first of all, we weka priority yako kwa mambo yako na Mungu ataingilia na atakufanikisha.
Very true.
Wacha kukukaa ni kama unayumba yumba, ni kama hujui uko wapi, ni kanisani, uko kwa dunia.
Uko wapi? Uko huku, uko
Hapana, simama na msimamo moja, peana mahitaji yako kwa Mungu na umuamini, na wewe mwenyewe utie bidii kwa hilo jambo unafanya. Unajua kuna watu wanasema oh, sijui nimeomba, nimeenda kesi ya kuvuka mwaka sasa. Hapana, omba Mungu na ufanye kazi. Omba Mungu na utie bidii kwa ile kitu unafanya maishani mwako.
Very, very.
Hapo ndio Mungu atakubarikia. Hapo ndio Mungu atakuja na akuinue. So
Na unapoendelea na kuelezea Mkristo yule yako pale, kuna mambo nimekuwa nikiyaona ambayo imekuwa imetrend. Unapata Wakristo, mtu ni Mkristo, si ndio? Ukiingia kwa nyumba yake, tuseme kama ni kijana, unapata ameweka mapicha. Haya, haya. Ninasema kuna hizo mapicha unapata Mkristo ameweka kwa nyumba, tuseme kama kishetani, mara sijui nini ya unapata pia nguo kama hii Christmas watu walikuwa wamevaa sana manguo ambayo imechorwa matu. Nimeona watu kwa mitandao wakisema haifai, lakini tuachane na hiyo ya matuni, tuangaze zile vitu Wakristo unajua tunajumuisha hii mwaka, ndio maana tunaguzia moja moja hivi. Unapata mtu ameweka kwa wall yake, tuseme table room, eh? Mtu amedesign kipicha ambazo hakina jina, hakina meaning, eh? Unapata si kighost, si shetani, si mchogo ya, yaani unapata ni kitu ieleweki.
Wacha mimi nitasema kitu moja na nitawaambia. Na watu wamekuwa wakianguka kwa hii mtego, wengi hata wamejipata mashakani wakikimbizwa na vitu hawaelewi. Wengine wameingia katika umaskini kwa sababu ya kujiingiza kwa kitu yenye uelewi. Wewe umekutana nayo kwa
Uelewi kipicha, yani hakieleweki.
For example, umeona kitu kwa mtandao ama umekuja kwangu umeona nimeweka na hujui mimi niliweka kwa sababu gani. Maybe for example ni miungu ya miungu ya mababu zetu. Unaona?
Ambayo ilikuwa na
Ama ati nilienda mahali nikapewa, mi najua maana yake, lakini na wewe umekuja umeona kwangu na umeiga hiyo mfano, si unaona? Mi naweza sema kwako, kwa nyumba yako usiweke kitu yenye haujui ni maana yake. Hapana, weka kitu unajua maana yake na sababu yake. Si
Na kitu ambayo at least ina reflect Mungu.
kitu inaeleweka, kitu yani inaeleweka. Hata watu wakikuja pale ama nikikuja kwako, sina haja ya kushinda nikitafutia hii ni nini ama nikiuliza ni nini. Niliona kuna mtu na ni mtu alikuwa mtu wa kanisa, tunaenda kumuombea, alienda akanunua mchongo, kumbe hiyo mchongo iko imewekwa mapepo hapo, na hiyo mapepo ilikuwa inaathiri mtoto wao. So hiyo kale kamchongo kako pale, katoto kakiwa mezani kakikula chakula kanaona mtu ule mchongo unamuita hivi, unaona, unamfanyia hivi, kanaambia mam, kuna mtu pale mama yake haoni. So walikuja kurealize when is street, Yeye na mume wake hata wao hawaelewi, lakini katoto kandogo ka mwaka 1.5 kanaona hizo vitu.
Hizo
Mwishowe kaligonjeka, kasemekana kwa hospitali hakuna matibabu, hakuna ugonjwa, lakini mtoto ni mgonjwa. Wakati tuliombea ndio tulirealize hiyo mchongo ndio ilikuwa na mapepo, tukaivunja na tukaichoma. So na ni kuhusiwa, aliusiwa tu kwa sababu aliona imerembezwa,
Akaona ni kama ita reflect kwa nyumba vizuri, ambapo hajui.
ati itareflect Ajui maana yake. Not only that, wacha nikwambie kitu ingine naweza ambia watu wa Mungu ni kwamba kitu yoyote yenye haujatengeneza we na mikono yako ukiileta kwa nyumba as a Christian, iombee katika jina la Yesu Kristo.
Is a devil sign. Hiyo be.
Hata ukipewa na nani, hata ukipewa na nyanya yako mwenye umeitwa jina yake, ama babu yako, ama cousin yako akupee, ikifika kwa nyumba iwekee mikono na iombee katika jina la Yesu.
Iombee.
Kama ilikuwa na hidden agenda, wewe kama wewe ni Mkristo halisi utaielewa. Tuache kujipata matatani, maana hiyo swali ni fact umeisema. Watu wamejipata katika hali mbaya sana na hizi vitu ya kupewa. Ati umepewa sijui inaitwaje mkufu, sijui umepewa sijui nini, hizi earring, sijui umepewa sijui hii inaitwaje hii watch ya mkono umepewa, sijui umenunuliwa, especially hii msimu ya Christmas. Ati umenunuliwa nguo na cousin yake mwenye anakahanga sijui alihamia wapi,
Alienda Liberia, Botswana.
ukakuja tu ukaivaa. Chunga sana, jihadhari sana. Vitu huko ndiko mapepo inapitia, huko ndio demons na itakuattack na hapo ndio utafungulia setani mlango katika maisha yako. Kitu yoyote yenye hujatengeneza we iombee.
Achana nayo.
Hata ukinunua mboga pale kwa duka, kuja iombee. In fact I remember last year nilikuwa kwa maombi mlima kwa kuomba. Mungu alinifunulia hiyo vitu akaniambia ile circulation iko katika Kenya ya mambo ya kuabudu sanamu na hizo mapepo ni nyingi sana, mpaka kwa vibanda, mpaka kwa kibanda hapo unanunuanga mboga, hata kama unamtambua sana haumjui sana, hiyo biashara yake anaendeshanga aje.
Ni mingi.
Yeah, that's why naambia watu kitu yoyote yenye hujatengeneza wewe make sure umeiombea tu, hata kama imetoka wapi, hata kama umepewa na nani, iwekelee mikono na iombee katika jina la Yesu Kristo na uitakaze, na itakuwa safi katika maisha yako na itakuwa na madhara yoyote.
Naona. So ni kumaanisha a good Christian should resemble everything.
Yeah,
Chochote anapofanya, kutembea nini, tuingie kwa mavazi.
you see, you see,
Tuingie sasa, nataka unieleze Mkristo thabiti, juu nimeona mitandao kanisa fulani pale, sijui kama uliona.
we,
Unajua nimekuambia tunajumuisha hii maneno na lazima tukosoe Wakristo ambao wanajiita ni Wakristo. Kuna nguo niliona pale kwa kanisa, we are not talking about street, tunaongea mambo ya Ukristo hapa. Nguo yenye amevaa ndio ni nguo mrefu, ati ni nguo mrefu. Haya, hiyo nguo unapata imewekwa na ni mwanamke, imewekwa straight wapi? Hapa mbele ama imewekwa nyuma, alafu hiyo nguo imemshika na ni pasta.
Sasa
Sasa nataka utueleze hiyo hata ni ngumu, tueleze.
Lakini si hizo vitu kuna vile zina hizo designs kuna vile zinamaanisha. Si hata wewe mwenyewe unajua kuna vile zinamaanisha. Hata wewe mtazamaji, msikilizaji, kuna vile unajua hizi mavazi kuna vile zina sound. Kuna ingine ya mkato mbele iko na nini yake, ingine ya mkato ya nyuma hiyo open streets kuna vile inamaanisha. Si ndio tunajua. Hii ya mbele nasikiangu akisema karibu ndani hakuna mwenyewe, ya nyuma inasema sijui nini. Hata hizi pete unaonanga zikiwekwa. Hizi vidole kuna pete ya engagement, kuna hii ingine ya nimeoa, kuna hii ingine sijui I'm single, kuna hii ingine sijui nimeachwa ama ni bibi.
I'm searching.
So vitu kama hizo ziko, hata kuvaa kuna maana yake. So tukikuona hivyo tu tutajua wewe.
Kuna wenye inarisema
Lakini kuna wale ambao wanavaa kwa sababu haelewi, ajui, ajui.
Hajui, yeye anaona tu hii nguo inastahili.
Lakini kuna yeah, let's say kuna wimbo tulikuwa tunaimba kitambo sana tukiwa wanarika, I'm the soldier in the army.
I'm the soldier in the army.
Unaona wimbo kama hiyo? So tukiwa katika, kwa Mkristo wa kawaida, jua kwa kwamba uko kwa vita katika hali zote, fanya ukiwa uko kwa vita, na hapo ndio utaweza kupigana vita zako katika hali ya rohoni.
Sawa. Haya, ningetaka bado tueleze kuhusu, kumekuwa na changamoto za ndoa. Ndoa zimevunjika sana, unapata watu wanaoana hata wanafanya harusi. In fact, kuna harusi nilihudhuria last year and I was the bride. The bride, is it bridegroom? Lakini hiyo ndoa ilisambaratisha na mwezi wa 6.
Sasa yani, na si hiyo peke yake. Sasa tunaongelea kuhusu hii mwaka ambao tuko umebakisha masiku. In fact umebakisha siku 3. Utasemaje kwa wale wanandoa kabisa kabisa wanaona kabisa hata sisi hatutaingia hii mwaka tukiwa pamoja. Changamoto zimekuwa mingi. Unapata mwanaume amecheat, mwanamke amecheat na ni Mkristo thabiti. Utasemaje tunapoingia 2026?
Watu waache udanganyifu. Watu waache kudanganyana.
Unajua, apart from kudanganyana, kuna zile changamoto.
Unaona?
Unapata uchumi imedhoofika nini, hakuna kazi, chakula nini, vitu kama hizo.
Changamoto hakuna wakati zitaisha. Zitazidi kuwa kutu. The most important na mimi ndio na hivyo ndio kitu nasemanga as a family. In fact, hata kuna mtu nilikuwa tunaongea naye hii wiki nikamwambia, unajua hii nje, we jifunza kucope na ile situation uko kwayo kwa wakati huo. Mahali uko, ujifunze kudeal na hiyo situation at that time. Unaona? Kwa sababu ndoa hiyo changamoto zikikuja, si kusema ati muachane ama sijui Hii mtengane sijui nini.
ama mfanye aje.
Challenge ni kwa muda tu.
Na sasa kwa yule mtu ame break up, nataka tufupishe. 2026 ungempa mawaidha ipi ama advice gani?
Vumilia kwa ndoa yako na utulie hapo. Wache mambo mingi, wacha pang'ang'a mingi. Tulia kwa ndoa yako. Si wewe ndio ulijipeleka hapo?
Na yule mtu anataka kuingia kwa ndoa na anaona kabisa uchumi nini mambo imedhoofika.
Huyo naye ajipime aone kama ataweza kustahimili challenges ya ndoa. Kama ukipima hivyo uone you are not capable, wewe wachana nayo, wachana na ndoa. Wacha kuharibia mtoto wa wenyewe maisha, wasting a lot of time there. Kwa sababu hii mambo ya kukimbilia na sijui ati unajua utaona mtu akisema sijui nataka mtu sijui mtu ako hivi, ako hivi, Welo sijui nini.
Ako hivi. Kama mwingine ni alikuwa Kuna mwingine nilistukia anauliza huko kwa youth, anauliza mtu akaunti yako iko na inarejea pesa ngapi?
Utajiri huisha na hata urembo huisha. Ni Ni akaunti inakuoa ama ni mimi nakuoa?
Sasa yeye
Na nikifutwa kazi kwa hiyo biashara napatanga pesa mingi ikiisha. Ikianguka utafanya nini? Kutoroka utatoroka. Kwata wacha hiyo upuzi mambo. Kama we you are ready kuenda kujenga boma, enda utulie, hata kama utakula ugali hivyo utulie. Wacha kusema ati unataka mtu ako na pesa, mtu ako na digrii mbili, mtu amejenga nyumba.
Sijui cute, handsome, Whatever.
Ni sawa hizo vitu zote. Na hiyo nyumba ikibomolewa mkiwa ndani, utafanya nini? Yes, niko nayo na nimekuoa. All of a sudden serikali inasema inataka hiyo shamba na imebomoa. Utafanya nini?
Utabaki pale ukididimia.
Mimi ni Accountant mkubwa. Na nimefutwa hiyo kazi, maana naweza futwa, utafanya aje? So watu waache hiyo mambo, unataka mtu ako na gari. Hapana. Kama umeamua kuingia kwa ndoa, we enda kwa ndoa hivyo kuko na utulie, Mungu akubarikie hapo na akuinue. Wacha kuenda kuolewa kwa sababu ya mali.
Juu ya mali sijui nini, eh? Unapata mtu anaingia kwa ndoa na yaani haja qualify. Alafu kitu ingine ya 2025, ndoa mingi zenye watu wameingia, eh? Ni unapata msichana amefika mwana, nini, msichana amepata mimba. Sasa juu hataki kutoa ile mimba, yeye anaona waingie kwa ndoa. Mwanaume kumbe naye hajajitayarisha kulea, hajajitayarisha kuitishwa Pampers. Unapata hiyo ndoa itasambaratika tu.
Swali ni je, we ukienda kulala mfanye mapenzi, ulikuwa una expect aje?
Si unajua anasema kuna safe days.
Ati 7 days. Watu waache hiyo upuzi wanakuanga nayo, kwa sababu mimi naweza isema ni upuzi kwa sababu we ndio unajua kupata mtoto na kutopa, hiyo ni mambo inapangangwa na Mungu. Hata unajua mimi napatananga na wanarika sana na utasikia tu conversation wakikwambia si watu wanapata mimba wakiwa na wakikunywa hizi PP2, zinaitwa PP2 ama PP what? Yes.
Nasikia P3, sijui P.
So wewe ukienda kufanya tendo la ndoa ulikuwa una expect aje? Ulikuwa una expect aje?
It was just lazima ungepata mimba.
Si lazima, lakini jua hiyo ndio njia mtu anapatanga mimba nayo. Hiyo ndio njia, hakuna ingine. Mimba, mtu kuwa ati kuenda kupata mboro iendage kununua kwa duka, ni through tendo la ndoa, kuonana kimwili, yeah, opposite sex mkionana kimwili, hiyo sasa kuwa ukiexpect anything can happen.
Kuna kitu inaweza fanyika.
Yeah, anything can happen. So kama umeanguka kwa hiyo mtego, na kuna kitu kingine nasemanga, wewe tuseme for example, wewe ni msichana, umeenda kwa chali na umekubali tu kulala kwa kitanda yake na umetoa nguo, umefanya mahesabu ya kutosha kweli?
Huyu mtu tukizaa na yeye, kuna mahali tunapelekana ama ni one two, one two, one two.
Mahesabu ni kama
Ama ni hapa kule. Hizo vitu achana nazo.
Haya, ningetaka tufanye kitu inaitwa summarizing, na muda wetu naona umeisha kabisa. Na ningetaka utuambie 2026, juu mimi naona tushamalizana 2025. Tumebakisha siku kadhaa sana. 2026 umetutayarishia nini?
2026 nimepanga mambo mingi kama kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na hiyo 2025 imekuwa na changamoto kidogo, sijakuwa nikiingia vile, lakini I'm ready. In fact, mahali nimeanzia sasa naenda kuingia 2026 na kishindo ama na nguvu na impact kubwa sana, na mambo mingi inakuja iko njiani. Zaidi na zaidi. In fact, hii mwaka 2026, I'm ready hata kuongea siasa, maana nimeona mimi ni Mkenya na siwezi epuka yale mambo yanafanyika Kenya, kwa sababu mimi ni Mkenya, tutaiongea na zaidi na zaidi. Kwa hivyo, mimi naweza sema Mungu awabariki unapoenda kuvuka mwaka, we make a good decision ya mwaka 2026. Mtumainie Mungu, peleka mahitaji yako mbele ya Mungu na Mungu atakushindania. Kaa kwa Mungu na umtumikie na umtamanie, na Mungu atakubariki na utamuona. May God bless you. Na Mungu akupee neema.
Mungu akupee. Shalom. Shalom, shalom. Na tutafunga na maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asanti. Asanti kwa kutuongoza hiyo mwaka, na tunapoingia 2026, Mungu tuongoze, tuonekanie mahitaji yote yetu Bwana tumeikabidhi mkononi mwako, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba, tumeamini.
Amen.
Shalom.
Amen.
Happy New Year.